Kuzaliwa. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alizaliwa tarehe 20 Juni mwaka 1972 mkoani Mara, Tanzania. 2. Elimu. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alipata elimu ya msingi na sekondari nchini Tanzania, kisha akaendelea na masomo ya juu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako mwisho alipata shahada ya uzamili ya uongozi wa biashara MBA katika masuala ya fedha. Marehemu pia alikuwa Certified Chartered Banker na mwanachama wa taasisi ya Chartered Institute of Bankers London na ACI Financial Market Association, vyeti vilivyomsaidia kujenga ujuzi mkubwa katika masoko ya kifedha. 3. Utumishi katika sekta ya umma na sekta binafsi. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alianza kazi katika benki ya Standard Chartered ambayo alihusika na masuala ya kifedha yanayohusu biashara za kimataifa. Kufuatia umahiri wake alipanda cheo hadi nafasi ya mkuu wa masoko ya fedha, viwango vya kubadilisha fedha za kigeni. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru kuanzia mwaka 2007 mpaka 12 alihamia Benki ya Taifa ya Biashara NBC kama mkuu wa hazina na hatimaye aliweza kupanda hadi kufikia nafasi ya mkurugenzi mtendaji wa NBC. Marehemu kuanzia mwaka 2013 mpaka 14 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa uhamasishaji wa rasilimali fedha, Director of Resource Mobilization wa mpango wa matokeo makubwa sasa BRN, Big Results Now, chini ya ofisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini, President Delivery Bureau. Kuanzia mwaka 2014 mpaka 15 marehemu alihudumu kama msimamizi wa masuala ya kisheria, statutory manager wa benki ya FBME chini ya usimamizi wa Benki Kuu. Mwaka 2020, 2015 mpaka 16 marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru aliteuliwa kuwa msajili wa hazina chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, ambapo alisimamia rasilimali za serikali na kuhakikisha uwazi katika usimamizi wa mali za umma. Mwaka 2017 mpaka 21 marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alianzisha na kuwa mshirika mkuu katika kampuni ya ushauri wa kifedha inayojulikana kama Bankable Tanzania. Kampuni hii inalenga kusaidia taasisi za kifedha na serikali kutoa huduma za kifedha na ubunifu. Kupitia kampuni hii, marehemu Mafuru alitoa ushauri kwa taasisi mbalimbali kuhusu mbinu za kujenga mifumo imara ya kifedha na kukuza uwekezaji nchini Tanzania. Nafasi yake katika Bankable Tanzania ilionyesha ari yake ya ujasiriamali na kujitolea kwake katika kuendeleza sekta ya kifedha Tanzania. Mwaka 2021 mpaka 23 marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alihudumu kama kamishna wa idara ya uchambuzi wa sera katika Wizara ya Fedha na Mipango, na Januari 2022 aliteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu katibu mkuu anayesimamia sera na usimamizi wa uchumi. Katika nafasi hizi alitoa mchango mkubwa katika kuimarisha sera za uchumi na usimamizi wa kifedha serikalini. Mwaka 2023 mpaka 24 marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru aliteuliwa kuwa katibu mtendaji Tume ya Mipango, nafasi ambayo alihudumu mpaka mauti ilivyomfika. Katika nafasi hii alikuwa na jukumu kubwa la kusimamia mipango ya maendeleo ya taifa na kusimamia pia utekelezaji wake. Marehemu Mafuru alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuandaa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050, akisisitiza kuwa dira hiyo iwe ya Watanzania kwa ajili ya maendeleo yao. Marehemu Lawrence Mafuru aliwahi pia kuwa mjumbe huru wa bodi ya benki ya CRDB na kuhudumu katika bodi mbalimbali nchini ikiwemo Benjamin Mkapa Foundation, Financial Sector Deepening Trust, TANESCO, Kituo cha Uwekezaji Tanzania na Benki Kuu. Marehemu pia alihudumu kama mwenyekiti wa Chama cha Mabenki Tanzania TBA, ambapo alichangia kuimarisha sekta ya mabenki na kuendeleza ushirikiano kati ya mabenki nchini. 4. Familia. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alikuwa mume na baba mwenye upendo kwa familia yake, akiwaacha mke wake Noela na watoto wawili Lorraine na Lona. 5. Ugonjwa na kufariki. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alianza kuugua mwezi Agosti 2024 na alihudumiwa katika hospitali ya Taifa Muhimbili na baadaye kupelekwa hospitali ya Apollo New Delhi, India kwa matibabu zaidi. Marehemu alifariki kwa ugonjwa wa saratani ya damu leukemia tarehe 9 Novemba 2024 akiwa na umri wa miaka 52. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Nukta TV.